Wahudumu wa afya 3,000 wakijitolea wanatarajiwa kuwa tayari kupambana na dharura ya janga ibuka kote barani Afrika baada ya mafunzo yanayoendeshwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya nchini na Shirika la Afya Duniani WHO. Tayari mataifa 15 yamepata kunufaika na mkondo wa kwanza wa mafunzo hayo.
That epidemics are a real thing and they'll continue happening, but we want to take a proactive, I want to be proactive now and not reactive, okay? COVID is not the last we are going to see, and we need to be ready at any time to respond to any emergency or any outbreak that occurs. It really came from the challenges we faced in the response to COVID-19, and that is regionally, not only in Kenya.
Kulingana na Daktari Kanini Kimonye kutoka Wizara ya Afya, janga la Corona lilifumbua macho ukosefu wa utayari barani kukabili janga ibuka, huku akifichua kuwa Wakenya 120 tayari walikuwa wamepokea mafunzo hayo ya wiki 3 kuwaarifu kuhusu mbinu za kukabili mikasa katika sekta ya afya.
Kenya has been making improvements day by day. We have many challenges, but in my opinion, I think we did our very best with COVID. But this training now is addressing some of those challenges that we noticed, and that is in the capacity, that is knowledge-wise, and also the number of health workers that we have. We did not have enough to respond optimally.
Akizungumza Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya kutamatika kwa mkondo wa kwanza wa mafunzo hayo, Daktari Kanini alifichua nia ya ushirika huo kuziba ufa badala ya kujenga ukuta mikasa inapotokea kwa kujiandaa kabla ya tukio lolote.
After all these trainings are completed, we will then have the 3,000 surge volunteers who will be deployable to any outbreak within the region within 24 to 48 hours. So that is the aim of this training.
Jude Oduor, mmoja wa wahudumu wa afya aliyenufaika na mradi huo, alidokeza kuwa nyingi kati ya maambukizi mageni kama vile yale ya corona hupenyeza nchini kutoka mataifa ya nje.
So I believe that this training that we've just done will help a lot in strengthening the response mechanism and also in prevention of infection in the country. Yeah, some of the gaps were addressed, for example, handling the COVID cases, COVID-19 confirmed cases. The way we used to handle it and the way we trained here is totally different.
Haya yalisisitizwa na Jawad Said kutoka Wizara ya Maji, aliyesema kuwa huduma za maji na kupitisha maji taka pia zilikuwa muhimu kumudu majanga ibuka.
Going forward, I would say that we are ready to be deployed in case of any emergencies in the EOCs.
This is a 2-year program for now, but it will be continuous. And the first part of this program is to train health workers, build their capacity. And so far they have trained health workers from 15 countries. And the idea is to go into all 47 member states of the WHO Afro region.
Aidha, baada ya mafunzo hayo wataweza kuwafunza wengine katika maeneo yoyote ambapo janga lolote la kiafya laweza chipuka barani. Janga la korona na wepesi wa msambao wake ni changamoto iliyotishia kulemaza huduma za kiafya barani na kuibua haja ya kujipanga kabla ya janga. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.
Kabisa.